Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, mwenyewe nilijua lakini nikawa nahisi kwamba hii kitu Mange Kimambi ataizungumzia kesho, lakini nilijua kabisa kwamba bwana Mange Kimambi lazima ataizungumzia hii issue ya Elizabeth Michael kuonekana analipondea gari la Hamisa Mobetto Range Rover Velar ya kwake Hamisa Mobetto kuwa ni mabati, ila yeye Elizabeth Michael anadai anawekeza nguvu zake zote, pesa zake zote kwenye viwanja, ardhi, na akasema kwamba unaweza kuta yani hata pale ambapo Hamisa analala ni kwa Elizabeth Michael, yani ananunua sana ardhi, ananunua sana viwanja, ananunua sana majumba na sio mabati ambayo ni wananunua kina Hamisa Mobetto marenji hayo. Ye Elizabeth Michael anasema ni mabati. So nilikuwa nimeshafunga story nikasema okay, tutakutana na wana Together siku ya kesho, lakini Mange Kimambi bwana, nimetembelea yako nikakuta ameweza pia kuzungumzia hili swala, nikasema siwezi kulala mpaka niwaletee wana Together. Mange Kimambi bwana amechukua ile comment ya shabiki ambaye alienda kwa Elizabeth Michael na kumwambia kuhusiana na Range Rover ya Hamisa Mobetto, ambapo huyu shabiki alipita kwenye akaunti ya Instagram ya Elizabeth Michael na kumwambia range za Hamisa zinakutoa roho, imebidi uposti tu mtoto. Elizabeth Michael akamwambia kwamba wanapenda kujipa umuhimu hao, wanahisi kila mtu ni fani wa mabati. Kenge nyie, wengine sehemu za kutugugo ni ardhi huko, wanaweza kuta tumenunua mpaka wanapolala. Hebu ntoleeni janaba siku kama ya leo. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Elizabeth Michael. Mange Kimambi akaja akasema huyu naye, yani hiko kijumba cha kujengewa na Kapteni Komba ndo bado ana flex nacho hadi leo. Yani Lulu angejua kuwa kila anapotaja ardhi wenzie tunachokiona ni kitoto underage kinapapasa ule mbo wa Komba, angekuwa hasemi. Yani akiongelea ardhi mtu anaweza sema ana majumba au ana apartment huko, kumbe ni kajumba ka Captain Komba ndo ana flex nacho hadi leo 2023. Siku Hamisa akitupostia mjengo wake na hisi atasema tukamgugo mbinguni sio ardhini tena. Anasema si mnajua watu wa design hii wanavyojuaga kusogeza go posts. Yani ngojeni siku Hamisa tupostie jumba lake, utasikia wanadhani kila mtu anapenda material things. Sisi wengine amkatugugo mbinguni. Mange Kimambi bwana anasema yani kajibu kwa hasira hadi mtu unaona kabisa alivyoumia rohoni. Akaweka emoji ya kucheka, ila lazima aumie maana kaolewa na MD, sijui maana yake nini, ila alichoambulia NJ kwamba alichoambulia NJ kuishi kwenye nyumba yake. Jamaa sio boya, yani Majizo na Diamond Platnumz utasema baba mmoja mama mmoja. Anasema mwanamke ataenjoy tu akiwa nao ila chamana kwamba chamana atakachokufanyia hakuna. Yani wale wanaume wawili ni wa kuogopa kama ukoma. Mwanamke atakula good time, atazalishwa, ataishi naye kwenye jumba lake, ila siku vikiisha utajikuta kimaisha uko pale pale ulipokuwa siku umekutana naye. So Lulu ana stress akiwaona wenzie walio nje wanasonga, yeye baada ya miaka 10 na ushee na Majizo alichoongeza in life ni kiduka cha nguo na surgery ya $2,000 India. Lazima utoe povu, akaweka emoji ya kucheka. Hamisa, be careful kwa wivu huu, huyu hachelewi kukuumizia mtoto na vile ndo roho ya babake, kuwa makini kwa kweli. Akasema hii posti inafutwa. So huu ni ujumbe ambao ukaweza kuandika Mange Kimambi, amenichekesha hapa ambapo anasema siku Hamisa akitupostia mjengo wake na hisi atasema tukamgugo mbinguni sio ardhini tena.
Anasema kwamba sisi si mnajua watu wa design hii wanajuaga kusogeza goals posti. Anasema kwamba ngojeni siku Hamisa tupostie mjumba wake, utasikia wanadhani kila mtu anapenda material things, sisi wengine mkatugugo mbinguni. Mambo ni mazito, mambo ni mazito sana. Huyu akaja akasema nyumba yenyewe ipo Saranga dada yangu. Mange Kimambi akaja akasema kwa kelele hizi anazotupigia kuhusu nyumba nilidhani iko Masaki au Mikocheni, kumbe iko Saranga. Huyu akaja akasema kama makasiriko na Hamisa, huyu anajifanya anamjibu mtu kumbe anafikisha meseji yake, wivu tu. Kenyewe kamedanga tangu kako 12 years na hamna alichoambulia zaidi ya kutoa roho za watu. Angelikuwa na mjengo wa maana asingetupostia. Kwamba kamenaki kuanzia gari ya majizo kamefubaa na hako kaduka sasa kama maronya tu, hana cha maana zaidi ya hawa watoto na utumbo wake nusu kilo. So hapa alichokiandika kwamba kamenaki, sijui ndo manake nini, sijui ndo kamebaki. Mwingine pia akaja akasema yani nilisahau kama wameshia baba mtoto, povu lazima limtoke. Yakaja akasema kwamba tupunguze zinaa ndugu zangu, kesho ahela utakuwa peke yako, hamna cha Mange wala sisi wasoma comments, bora kuolewa hata kama hufaidiki kitu, ila kulala na mwanaume wengi hata kama wanakupa kila kitu sio poa. Usini block Mange Kimambi kwenye app, tunaomba njia rahisi ya malipo kwa sisi wa nje ya nchi. Haya bwana.